Karibu. Hey, wow, wifi yangu. Karibu.
Asante.
Kama kiberiti cha sauti jamani.
Za hapa za uzima.
Nzuri. Nzuri, karibu wifi yangu.
Asante.
Karibu sana. Na umeadimika. Niambie, maana tumesusana.
Hata wewe umenisusa, maana umekuwa mvivu kuja nyumbani.
Acha tu wifi yangu. Si unajua tena hizi pilika pilika, mtu unapambania huku unapambania huku, ukija kusema umeshikashika vikazi vya hapa siku nayo imeisha. Vipi? Mbona haujachangamka? Sijakuzoea hivyo ujue.
Hamna wifi. Kuna vitu tu. Nimekuja unisaidie.
Nini tena?
Maana nyumbani kwangu sasa hivi
Kuna nini tena?
wifi Zakayo amebadilika sana. Yaani simuelewi.
Amekuwaje kwani?
Zakayo ni amekuwa ni mtu wa kurudi usiku. Nyumbani kwake kwenyewe anapakimbia. Usiku anaweweseka. Nikimuuliza tatizo haniambii chochote.
Anaweweseka? Ameanza lini?
Yaani inafika hatua Zakayo ananikataza hata kwenda kanisani.
Zakayo huyu huyu?
Ndio huyo mume wangu.
Amekumbwa na nini tena jamani Zakayo? Mbona alikuwa ni mcha Mungu sana? Usijali wifi, nakuahidi. Sasa wewe nenda ili asije akajua hata kama ulifika huko jana. Ila mimi nakuahidi nitamtafuta, nitaongea naye na hawezi jua nani ameniambia. Niamini.
Sawa wifi, basi ngoja na mimi niwahi maana nimeacha mizigo yangu hapo kwa wanakwaya. Niende nyumbani haraka haraka asijejua kwamba nimetoka.
Okay, basi wahi ili akija nyumbani akukute, asijue hata kama ulitoka ukaenda sehemu yoyote.
Sawa.
Ya, usijali wifi yangu itaisha.
Sawa.
Sawa wifi yangu, karibu sana.
Umetoka wapi? Yaani siku hizi unatoka pesa kwa taarifa yoyote, si ndio?
Nimetoka kwa rafiki yangu mara moja.
Kwa rafiki yako mara moja. Naona siku hizi umejiamulia sasa. Umeota mapembe. Nilishakwambia kwamba sihitaji utoke humu ndani pasipo taarifa yangu mimi. Lazima uniambie ndio utoke. Wewe.
Kwa hiyo leo ndio umeona upokee simu yangu.
Wewe unafahamu mimi niko busy sana na kazi sasa hivi.
Sikiza Zakayo. Huo biza unaozungumzia umetokana na nini? Eh? Hapo awali ulikuwa biza wewe? Wewe ulikuwa kapuku na lolote?
Sawa, sikuwa sawa ndio, sikuwa busy sana lakini sasa hivi niko busy na kazi.
Eh? Sio wewe ambaye ulikuwa na maisha ya shida, maisha magumu. Leo hii unasema uko biza? Sikiliza ndugu yangu nikwambie. Unashindwa hata kwenda kwa yule mzee kumpa shukrani. Kwa sababu yule mtaalamu amekusaidia mpaka kufikia hali hiyo. Sasa unashindwa hata kwenda yaani kumpa pongezi hata kumshukuru.
Nisikilize heri bwana, umesikia? Mimi bwana siwezi kwenda, siwezi tena kurudi tena ile sehemu. Alafu mimi nilishakwambia mimi kufanya ile jambo nimefanya tu basi. Umeelewa?
Sikiliza.
Kwa hiyo kurudi tena kule sehemu mimi siwezi.
Hata kama ukupenda, lakini angalia, je, ulipenda kuishi maisha hayo ya ufukara? Ulipenda kupata shida? Angalia sasa hivi maisha yako yashabadilika. Usianze kuleta kiburi ndugu yangu. Nakwambia kabisa.
Inabidi uende ukamshukuru yule mzee, kwa sababu usipofanya hivyo utaniletea matatizo mimi na wewe, mambo yatakuwa magumu, alafu usije ukaniponza.
Poa, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi. Alafu mbona kelele kelele nyingi sana unaniita kwenye sehemu ina kelele hivyo vipi?
Wanaangalia mpira.
Sehemu ina kelele sana ndugu yangu.
Lakini wewe unajua mimi nakuitaga sehemu fulani za kinyama.
Ah, sasa Unyamwezi huu sema sehemu gani na kelele wewe unafahamu tunakaa sehemu gani bwana?
Kwa hiyo
Lakini sio
unajua hili jambo limekuwa la ghafla sana. Kwa hiyo ndio maana, lakini hamna shida. Kila kitu kitakuwa.
sawa, ila jambo lako nitalifanyia kazi.
Wewe inakuwaje?
Wewe ni aje?
Shwari, inakuwaje?
Kama kawa.
Mbona nakuona kinyonge sana hivi?
Niko hatari.
Sema panda juu hivi tuongee basi.
Ah, poa. Ah, mzee.
Oh, inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Kama kawa, mambo ni vipi?
Kama kawa fresh.
Wewe mbona kinyonge sana toka nakuona pale chini ujue. Sio kawaida yako wewe kuja hivi.
Ah, ndugu yangu. Kuna shida. Tena shida kubwa hasa. Sio shida ndogo ndugu yangu.
Sasa una shida ndugu yangu, wakati sasa hivi unamiliki pesa nzuri, na kifriji kinakuja kabisa, shida inatoka wapi?
Ah, issue sio pesa. Unajua issue sio hela. Issue ni yule mtoto ndugu yangu. Ananitokea tokea sana hapa nyumbani hata ofisini kwangu. Yaani ni kitu ambacho yani
Unasemaje?
ndio hivyo.
Ah, ndugu yangu, yote hayo umeyataka wewe. Mimi sikutaka kabisa itokee hivi. Na nilikwambia kabisa kwamba haya masharti tusipoyafuata kutakuwa na matatizo. Sasa matatizo yake ndio hayo. Haki ya Mungu tena nakwambia matatizo yake ndio hayo. Nilikwambia kabisa ndugu yangu, hakikisha unafuata masharti kule, lazima kila mwisho wa mwezi huo unaenda. Leo hii wewe umepuuzia haya matatizo ndio hayo sasa. Yaani hilo ni tatizo kubwa, huwezi amini. Utaniponza.
Yaani sijui hata nifanye kitu gani ndugu yangu. Yaani hata nyumba yangu yenyewe yani imekuwa yani
Lakini ndugu yangu ni wewe kutokuwa serious. Nilikwambia kabisa hii issue iko very serious. Alafu mwisho wa siku unachukulia simple simple tu. Hilo ni tatizo kubwa. Na mpaka mimi ninaona yani hata kukusaidia kwangu labda nimejiingiza kwenye matatizo. Ah.
Heli. Wewe nani kwani? Mwenye hii simu yuko wapi? Amefariki? Imekwaje kwaje? Ameanguka ghafla? Sasa Kwa hiyo ghafla tu ameanguka.
Sawa sawa.
Hayo mengi ambayo nimeweza kuyafanya ni tamaa tu ambazo zimepelekea kuweza kuyatenda hayo yote.